Bwana, nimeona ujumbe wa Steven Kudaka. Steven Kudaka anasema Maduro amenyakuliwa kama kuku vile. Bwana twenzetu. Anasema Maduro amenyakuliwa kama kuku. Sasa huu ndio wasaa mzuri wa kuzungumza mchungu. Ehe, sisi tulianza kulizungumza hili mapema na uchambuzi ambao ulizingatia viwango vya kutosha.
Ndio. Na tulitabiri hapo.
Tulitabiri pia nini kitatokea. Na nikakuuliza, je, pengine tukamshuhudia Maduro akakamatwa kama ambavyo imetokea kwa marais wengine? Tutayazungumza hayo. Lakini kwa kuanza, kitu ambacho pengine watu watatamani kufahamu. Najua watu wamekuwa wakiangazia baada ya huu mzozo kutokea, mtu kuchukuliwa. Amechukuliwa nini, lakini kuna vitu inabidi tuvijue mchungu. Na wewe utuambie. Pale nchini kwake tumeona maandamano yaliyotokea. Wako wanaofurahia, wako wameandamana wanataka waachiwe nchi yao.
Ndio.
Kule Marekani wako walioandamana. Hebu turudi kwanza ndani ya nchi ya Venezuela. Nicolas Maduro alikuwa ni rais wa namna gani ndani ya nchi yake na namna alivyoingia? Ni nani hasa?
Yes, kwanza tunapomzungumzia Nicolas Maduro, huyu ni kiongozi ambaye anaamini kuna misimamo mikali sana ya siasa za mrengo wa kushoto au siasa za ukomunisti, ambaye anaongoza chama kinachoitwa United Socialist Party of Venezuela. Hichi ni chama cha kijamaa ambacho kimekuwa kikiongoza siasa za Venezuela tangu kipindi cha rais anaitwa Hugo Chavez. Kabla ya Maduro, Venezuela ilikuwa inaongozwa na Hugo Chavez. Baada ya kufariki mwaka 2013 akamrithi Hugo Chavez. Sasa Maduro ukimtazama ni kiongozi ambaye cha kwanza amekuwa ni mkosoaji mkubwa wa sera za kimagharibi. Lakini cha pili ni mtu ambaye anaamini katika kuhakikisha kwamba nchi ambazo zinazoendelea zinaweza kujitegemea hata kuondokana na ushawishi au utegemezi wa nchi za magharibi. Kwa mfano, kipindi ameingia mamlakani aliweza kubinafsisha na kutaifisha, aliweza kutaifisha makampuni makubwa ya Kimarekani. Lakini zaidi sana ni kiongozi ambao kwa mtazamo wa kimagharibi anatajwa kwamba aliweza kukandamiza demokrasia na haki za watu. Sasa tangu alipoingia mwaka 2013 ameweza kufanya chaguzi tatu. Chaguzi ya kwanza ni mwaka 2013, chaguzi ya pili ni mwaka 2018 na chaguzi ya tatu ni mwaka jana mwaka 2020 na mwaka juzi na 2024. Sasa ukitazama amekuwa akipambana na viongozi wakubwa wawili.
Okay.
Kiongozi mmoja anaitwa Maria Corina Machado, tulimzungumza hapa, ambaye amepewa tuzo ya Nobel, na kiongozi mmoja anaitwa Edmundo Gonzalez.
Tulimdadavua mpaka tuzo ile ya Nobel. Okay.
Swala la msingi la kujiuliza, je, Wamarekani hii ni mara ya kwanza kufanya kuingilia Venezuela? Cha kwanza, hii sio mara ya kwanza. Maandamano makubwa ambayo ilitokea mwaka 2024 ya kupinga ushindi wa Maduro madarakani, kutazama, yaliweza kuungwa mkono na Magharibi ikiwemo Marekani.
Wakati anaingia madarakani,
Na katika uchaguzi mwaka 2024 Maria Corina Machado ambayo inatajwa kwamba ni mpigania haki na mpigania demokrasia aliweza kuzuiliwa kuto kuingia katika uchaguzi.
mwanaharakati wa demokrasia
Na baada ya uchaguzi wa Marekani walimtorosha, akaenda kuishi uhamishoni kule Norway. Kwa hiyo leo hii tunapozungumza, Maria Corina Machado anaishi uhamishoni Norway na ameweza kupewa tuzo ya Nobeli kutokea Norway.
Norway.
Sasa hoja msingi ni kwamba ukitazama kitu ambacho amekifanya Maduro, ukitazama sio kitu cha kwanza katika ukanda wa Caribbean na ukanda wa Amerika ya Kusini. Unajua katika ukanda wa Amerika ya Kusini ukitazama, kwanza kwa nini Maduro ameondoka? Lazima ujiulize. Maduro baada ya kuwekewa vikwazo vikubwa nchi za Magharibi, siasa zake zikawa zinaangukia katika nchi ya Urusi, nchi ya China na nchi za kijamaa.
Okay.
Sasa ndani ya taifa la Venezuela ni taifa ambalo linaongoza kwa hifadhi kubwa ya mafuta duniani.
Okay.
Duniani mafuta, nchi ambazo zinaongoza kwa hifadhi ya mafuta kuna Venezuela, kuna Saudia, kuna Iraq, sawa, kuna Kuwait, kuna Urusi, kuna Marekani, kuna Canada.
Kwa mafuta, yes.
Haya ni mataifa ambayo yamekuwa yakiongoza uhifadhi mafuta duniani. Sasa nchi hiyo Marekani ilikuwa hawafaidiki wala hawanufaiki na mafuta ya nchi ile. Sasa mwaka juzi Maduro aliingia mkataba na Wachina.
Okay, kwa hiyo sasa swali la kujiuliza, ilikuwaje akaondoshwa, na je pengine mkataba wa Maduro ambao tuliupigia story wiki uliopita ambao unakwenda kumruhusu China kutumia fedha yake kwenye ununuzi wa mafuta ndiyo sababu kuu ya kumuondosha Maduro
Sawa. Ndio mamlakani. Maduro ameingia mkataba na Wachina. Sawa.
Unahusiana na kitu gani?
Unahusiana na kuifanya sarafu ya yuan. Sawa. Shirika la China inaitwa Chinese National Petroleum, sawa, Corporation. Mkataba wa miaka 15 ambao utakuwa wanauziana mafuta kwa kutumia sarafu ya yuan. Sasa unajua hii dunia ilivyotengenezwa, kuna kitu kinaitwa international structure ya kimataifa. Kuna kitu kinaitwa petrodollar. Petrodollar ulikuwa ni mkataba kati ya Saudi Arabia na Marekani mwaka 1971 ambao uliongozwa na Henry Kissinger, sawa, aliyekuwa mwanadiplomasia mwandamizi wa nchi ya Marekani, na King Abdullah. Iliamuliwa kwamba mafuta yote duniani yatauzwa kwa kutumia sarafu ya dola. Kwa hiyo uchumi wa kimataifa mafuta uliweza kufungamanishwa na sarafu ya dola. Sasa baada ya vikwazo vingi vya kimataifa na baada ya ushawishi wa China kuhakikisha kwamba anataka mafuta Venezuela, wameingia mkataba kwamba lazima yale mafuta yaweze kuuziana kwa sarafu ya yuan. Sasa unapotaka kuitumia yuan kwenye sarafu, kwenye uchumi wa kimataifa, maana ni kwamba unaenda kuondoa utegemezi na umuhimu wa dola ya Marekani. Leo hii kwa mfano tunapozungumzia kwa nini taifa Marekani taifa kubwa, maana ni kwamba wanadominate mifumo ya kifedha na ya kimataifa na mfumo wa sarafu ya nishati ya mafuta. Kwa mfano, mfumo wa kimataifa unaongozwa na kitu kinachoitwa Bretton Woods Institution, yani IMF, World Bank, hii taasisi za kifedha za kimataifa ambazo zimekuwa zikipanga masharti dhidi ya dunia. Sasa Maduro baada ya kuwekewa vikwazo akawataka wa China, sawa? Na nafikiria kabla Maduro hajavamiwa ni masaa matatu baada ya ujumbe wa China kwenda katika ikulu yao kuzungumza. Na mambo ambayo kimsingi alizungumza yalikuwa masuala ya nishati, masuala ya miundombinu, kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati. Kwa hiyo kitendo cha Maduro kuvamiwa ilikuwa ameenda na maslahi makubwa ya Wamarekani.
Kuingia.
Sasa kuna sera inaitwa Monroe Doctrine, na nimeona watu wengi wameizungumza zungumza sana.
Monroe Doctrine.
Doctrine. Huyu alikuwa ni rais wa Marekani anaitwa James Monroe mwaka 1823. Huyu ndio kiongozi ambaye aliweza kuishape Marekani katika ukanda wa Caribbean. Monroe Doctrine inasema hivi, hakuna taifa lolote ambao ni wapinzani wa Marekani watakuwa wanaongoza siasa na kushawishi katika eneo la kusini mwa Caribbean na eneo la Amerika ya Kusini. Yaani Marekani lazima iweze kudhibiti, kumiliki na kuondoa ushawishi wote wa mataifa yake kinzani ambao nasema Urusi na China katika eneo la Caribbean. Kwa mfano, mwaka 1962 duniani kuna kitu kilikuwa kinaitwa Cuba Missile Crisis ambacho Warusi kipindi kile USSR walitaka kupeleka vikosi vyao vya kinyuklia katika eneo la Cuba.
Okay.
Ilikuwa bado kidogo wapigane vita kati ya Urusi na Marekani kwa sababu eneo la hizi nchi za Caribbean ni maeneo ambayo hiyo Monroe Doctrine inasema kwamba haiwezekani mataifa kinzani na maadui wa Marekani waweze kuwa karibu katika eneo la nchi zake za kimkakati. Kwa hiyo tunapozungumzia Venezuela, Chile, Colombia, Cuba, haya ni maeneo ambayo yanaangalia maslahi makubwa ya Wamarekani. Sasa dunia vile vile sasa hivi imeingia katika vita, tunasema vita ya kugombania madini ya kimkakati. Imetoka tafiti, China anaongoza kwa asilimia 68 ya kumiliki madini ya kimkakati, madini muhimu ambayo madini haya yanazalisha nuclear fighter jet, masuala ya teknolojia. China anamiliki kwa asilimia 36. Kwa asilimia 68. Asilimia 36 zinapatikana katika ukanda wa Caribbean. Maana ni kwamba katika asilimia hiyo 68 ni asilimia 36 China anazimiliki kutokea ukanda wa Caribbean. Maana ni kwamba sasa China anadominate maeneo muhimu ya kimbinu na ya kimkakati. Kwa hiyo kitendo cha Maduro kuondoa